Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Harmonize sasa hivi ametangaza ujio wa nyimbo mpya ama katika nyimbo hiyo itapatikana katika album mpya ya 31 Mode. Sasa basi ni kwamba Harmonize baada ya kutangaza album mpya imekuja kuleta sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki, kwa sababu alitangaza ilikuwa ni tarehe 8 na nakumbuka kabisa ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 kwamba atatoa album mpya, lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba albamu hiyo haikutoka. Ambavyo haikutoka hiyo album imekuja kuleta sintofahamu. Mashabiki wanajiuliza kwamba nyimbo mpya lini? Watu wengi wanajiuliza sana imekuwaje mpaka sasa hivi kwa nini hakuna ngoma nyingine mpya ambayo imekuja kutoka, au sio? Ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka ngoma hii au albamu hii kuchelewa? Sasa watu inaonekana kiu yao sio nyimbo mpya. Nyimbo tayari ni kali, ametoa magoma makali, lakini ukisoma upande wa comment unajua kabisa kwamba watu hawa na maoni haya ni watu ambao wamekasirika sana, kwa sababu hawataki kuona msanii wao akiwa anazunguka na kuwababaisha, kwa sababu nimefuatilia katika peji mbalimbali, au sio? Peji mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni kama amewakasirisha wale mashabiki zake kwa namna moja ama nyingine. Inaonekana kabisa kwamba watu hawajafurahia kitendo cha Harmonize kuchelewesha album. Sasa basi ninaanza katika mtandao wa Thread. Mtandao wa Thread bana, Harmonize bana ameposti tu picha, au sio? Lakini pia nikajaribu kuangalia pia kwenye upande wa Thread swala la Konde Gang kwamba wanazungumziaje kuhusiana na hili swala la album mpya. Sasa wenyewe wakaposti wakasema lala ni tarehe 15 mwezi wa 8 ambapo ni Ijumaa hii hapa. Kwa hiyo watu wengi waka react katika positive way na kiukweli ilipokelewa vizuri sana. Lakini kuja katika mtandao wa Instagram tunaona malalamiko yamezidi kuwa mengi sana, na kiukweli inaonekana kabisa kwamba hawa mashabiki wamekasirishwa kabisa na kitendo cha Harmonize kukaa muda mrefu bila ya kutoa album. Kitu hicho kimeweza kuwakasirisha. Ngoja nikusome maoni nisiende sana bali. Sasa basi ilikuwa ni masaa 22 iliyopita. Akaika lala mmoja akaandika kwamba Konde Gang mnatuangusha timu Konde. Tarehe 8 ishapita, au sio? Sasa hivi mnatupa tarehe, we are getting tired, au sio? Kulikuwa tarehe 8 kwa Karusha. Mngesema mziki mzuri kutoka kwa mtu imara kabisa Konde Boy. Mwingine akaandika kwamba wanatoa nyimbo kama Underground Way, sio msanii hauna tofauti na kina Pattern. Mwingine akaandika Konde unatudanganya sana kama watoto wa chekechea. Mwingine anasema we are waiting 4 days to go. Mwingine can't wait. Sasa munge announce mapema tarehe 8 mlikaa kimya. Sasa tungeelewa nini, mnazingua sana familia. Kwamba kidogo wangeweza kuwahi kutuambia mapema ila haitakiwi kuchelewesha mpaka sasa hivi. Mwingine anasema kwamba yes bro, we tired, it better to say I am working on instead of telling people when your album gonna be out. Bro, we love you and we can't wait to hear. Kwamba kwa Kiswahili kwamba brother tumechoka. Ni bora ukisema kwamba ninaifanyia kazi hii album kuliko kuambia kwamba watu album inakuja kutoka hivi karibuni. Mwingine akasema kwamba mnataka atoe album kwa hizi kelele za Simba na Chui na Nola kutoka India. Da, jeshi anapitia mtihani. Sema achia timu Konde, tuko na wewe jeshi, au sio bwana? Kwa sababu naona sasa hivi Rayvanny ametoa hit song, Oh Mama Tetema. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Sasa tunaona kama hizi drama ni kama anajaribu kuzipangua kidogo. Pengine mpaka Ijumaa, basi kila kitu kitakuwa kimeshapoa. Haya, mwingine kaandika kwamba mnazingua sana, maana mnilipi bando la mwanzo kwanza, haiwezekani ni wasapoti mniangushe kisa oh Mama Tetema ya Rayvanny. Nyimbo yenyewe marudio, sioni jipya zaidi ya lugha za kigeni.
Sasa Harmonize naomba nitumie vocha, maana tarehe 8 nilisubiri mpaka kesho yake, nipo tu kwa mlini cost na bando nilikopa. Huyu ni shabiki akikasirika na kusema kwamba kuna wakati mashabiki wanakuwa wananunua bando, anaweka kwenye simu afu mwisho wa siku amna kilichotokea. Mwingine album Mzee Konde, ila Konde kwa kuchelewa sasa, achia kazi turuke nayo kitaa. Tushalala sasa na hiyo lala yenye afu mtoi. Mama Tetema inachukiza kichwa. Chopa shida nini, mbona album hivyo kimya? Album, album, album. Wengi wameandika pale album, yani hapa wanataka album, wanawala hataki mziki. Kwani Friday ina nini? Konde aulizwe vizuri, karibia ngoma zake zote zinatoka Friday. Mbona mbali sana tarehe 15? Mmoja akasema hatuna namna, ngoja tu ya uvumilivu. Tuna ratiba ya album basi. Tunaomba hata mkisema Disemba tujue moja. Msema I'm waiting japo mmezingua Konde. Harmonize wewe endelea kudanganya tu. Saa album iko wapi? Unazingua loja. Mwingine sema yani kitu tukio munagailisha tarehe husika, management zero. Management zero. Msema unazingua bana. From tarehe 8 mwezi wa 8 mpaka tarehe 15. Maana yake ni kwamba kiukweli wanazingua, na hiyo tarehe 8 ilisema kabisa kwamba itatoka ni album. Sasa bahati mbaya ndio hivyo. Mmoja kaandika kwamba Konde Gang management is poor, you should wake up, is not sure with dates, just stop telling your fans period. Kwamba haitakiwi, yani nyie na management yenu mko very weak. Kwa hiyo hamtakiwi kuambia pia mashabiki. Kama inawezekana nyie tuende tu album. Kama anapotea hivi anaimba kawaida au sio? Huyu naye yupo kweli. Tuko kwa Mbosso na Pateni. Mwingine kaandika kwamba yani hatuwaelewi shida nini aisee. Hayo ni maoni ambayo ilikuwa ni jana ambapo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika lala tarehe 15 mwezi wa 8. Sasa posti ya sasa hivi ambayo masaa mawili yaliyopita tunaona wakarudia posti hiyo kwamba tarehe 15 bwana ni uhakika, na kiukweli wawe na uvumilivu. Wawe na uvumilivu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Sasa mmoja kaandika Konde Gang Friday ni mbali sana rafiki yangu, mnazingua. Nowadays Harmonize he is confident, kwamba sasa hivi Harmonize yuko confident kutaja tarehe, lakini pia tunaona Konde Gang Family kwa album mpaka mwakani. Kwa hiyo watu wengi nikisoma maoni yao yatakuwa najirudia tu, ni kwamba wamekasirika na kusema kwamba labda albamu hii itatoka mwakani, maanake haieleweki. Ilikuwa tarehe 8 lakini ikaja imerushwa mpaka tarehe 15, lakini pia tarehe 15 itakuwa ni lala. Kwa hiyo unalipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.